The honor of marriage.
Heshima ya ndoa,
That's very important. Establishes a family.
kwa sababu ndoa neno la imarisha familia.
Beloved people, the first thing that brings honor to marriage
Watu wapendwa, jambo la kwanza linaloleta heshima kwa ndoa ni agano.
is a covenant. Every marriage that is not covenanted does not honor God.
Kila ndoa ambalo halijatiwa agano halimheshimu Mungu,
And we are going to see it ahead of us here.
na tutapata kuiona hapa mbele yetu.
Thank you. How
Watu wapendwa,
can we be able to establish our marriages in a way that may honor God?
tutawezaje kuimarisha ndoa zetu kwa njia ambayo yamheshimu Mungu?
By establishing our marriages in a law that honors God.
Kwa kuimarisha ndoa zetu katika sheria inayomheshimu Mungu.
And so today, I am going to run with you very fast on that law, beloved people.
Na hivyo leo nitaenda nanyi kwa upesi kabisa kwa hiyo sheria, watu wapendwa.
An established marriage
Lile ndoa ambayo imeimarishwa
is regulated by law.
inaendeshwa na sheria, sheria ya ndoa.
The law of marriage. And I'm going to read the book of Romans chapter number 7
Na nitasoma kitabu cha Warumi mlango wa 7
from verse 1. If someone has a mic, they will be given.
kuanzia mstari wa kwanza. Ukiwa mtu ana kipaza sauti atapewa.
Officer Nicholas, open very fast and read it.
Mwangalizi Nicholas, fungua kwa upesi kabisa uisome
The book of Romans chapter 7 verse 1.
kitabu cha Warumi mlango wa 7 mstari wa kwanza.
Romans chapter 7 verse 1. I really run very fast, so they are going to help you.
Warumi mlango wa 7 mstari wa kwanza, nitaenda kwa upesi kabisa.
Ako hapa. Ako hapa. Thank you. Thank you very much. Because of time, thank you. Just when you're seated, don't worry. The book of Romans 7 from verse 1 down. What does it say?
Do you not know, brothers, for I am speaking to men who know the law, that the law has authority over a man only as long as he lives.
Do you not know?
For example, by law, a married woman is bound to her husband as long as he is alive. But if her husband dies, she is released from the law of marriage. So then, if she marries another man while her husband is still alive, she is called an adulteress. But if her husband dies, she is released from that law and is not an adulteress, even though she marries another man.
Thank you. So now, that is very powerful. So just focus on it for some time.
Munilenge tu kwa muda kiasi.
So that scripture talks about the law that governs marriage.
Andiko hilo linanena kuhusu sheria inayoendesha ndoa.
Oh, Eva Ilolo, you are here. That's very powerful. Thank you for coming. Sikuwa nimekuona. Thank you very much, please. Thank you. Thank you very much. Thank you. So now, that scripture talks about the law that governs marriage.
Andiko hilo linanena kuhusu sheria ambayo inaendesha ndoa.
And as we are going to read, you will see that law one by one.
Na tutakapokuwa tunasoma mtaona sheria hizo moja baada ya nyingine.
And you will be quickly to understand that if you don't obey that law, then that marriage begins to shake.
Kwa upesi kabisa utaanza kuelewa ikiwa hautatii sheria hiyo basi ndoa yako yatikisika.
That many of the marriages that are shaking is as a result of failure to follow the law that establishes marriage.
Ya kwamba ndoa nyingi zinazotikiswa, kutikisika kwao ni ukosefu wao wa kufuata sheria zinazoimarisha ndoa.
So in that scripture of the book of Romans chapter 7 from verse 1 downward,
Hivyo katika andiko hilo la Warumi 7 mlango wa mstari wa kwanza kwenda chini,
he is raising the importance of law.
analeta umuhimu wa sheria, na pia anasema
And he's also saying that for the marriage to be active and steady and holy,
ya kwamba ili kwamba ndoa ipate kutenda kazi na ipate kuwa takatifu na imethabitika,
to be well established the presence of God,
ili kwamba imeimarishwa kamilifu katika uwepo wa Mungu, wale washiriki
the participants must be established in law.
lazima wawe wameimarishwa katika sheria.
And they have to obey the law of God that governs marriage.
Lazima watii sheria ya Mungu inayoendesha ndoa.
So it will be very important for every participant
Hivyo itakuwa muhimu kabisa kwa kila anayeshiriki
to be able to understand what that law says.
kuweza kuelewa kile ambacho sheria ile yasema,
Because all of us long to have established marriages.
kwa sababu sote twatamani kuwa na ndoa zilizoimarika.
Right now, I am 25 years right now in marriage.
Sasa hivi nina umri wa miaka 25 katika ndoa.
Only mzee ananishinda.
Ni mzee tu ananishinda.
Inakuwa 26, 28. Mzee amenishinda, anakuwa na mbili, tatu mbele yangu, 28. How many years? Two, huh? 20. That is serious. How many years, Ndolo? Hakuna kitu. Okay. Wacha niulize mzee. Mzee, miaka ngapi kwa ndoa sasa?
30, 35. Tuwapigie Bwana makofi. Miaka ngapi? Kwa ndoa? 35. 25. Oh, wewe ni age mate yangu basi kwa ndoa. Hallelujah. Roy, unataka kuinua mkono miaka ngapi? Because I saw his hands going up. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
If you sit down with these two elders,
Ikiwa utaketi chini na hawa wazee wawili,
and this elder here and the pastor,
na huyu mzee wa kanisa hapa na huyu mchungaji,
and even you, how many years? 10. And Daktari, how many years? I wanted to always bring you here because his is how many years? 1 year. One strong, right? And then if you sit with them
ukiketi pamoja nao na waulize, mliwezaje kukua pamoja na kubaki pamoja kwa ndoa yenu
and ask them, how did you manage to be together and remain together in your marriage up to this hour, 36 years?
hadi katika saa hii miaka 36?
What did you do?
Je, mlifanya nini?
You will hear them telling you what to do.
Utasikia wakikwambia kile cha kufanya, kile ambacho lazima ukifanye, ndio kile tunaita sheria ya ndoa,
That which you must do is what we are calling the law of marriage. If you follow it properly, Akisa,
ili kwamba ukifuata vizuri kabisa kisa, utagundua ya kwamba hata yako imepata kuimarishwa.
you will realize that even yours has stabilized. I am preaching to you at a time
Ninawahubirieni kwa wakati
when divorce has entered the ministry.
mahali talaka imeingia katika huduma ya toba na utakatifu.
Even in the ministry, marriages are breaking now.
Hata katika huduma ya toba ndoa zinavunjika sasa.
People are divorcing each other.
Watu wanapeana talaka, wanakuja mbele ya Bwana.
They come before the Lord. They marry that's the way you want to do it right now.
Jinsi mnataka kufanya sasa hivi.
And then after some time, I am called and I'm told, Bishop, amechomwa na maji moto.
Baada ya muda napigiwa simu na naambiwa askofu amechomwa na maji moto.
One of us, all of them are in the church.
Mmoja wetu, wote wapo kanisani.
Amengoja mzee ametoka kazi amelala like this. Akachemsha maji kwa thermos full. Akamwagia kwa uso like this. And mwenye anamwagia uso ni pastor wa toba. Na amemwagiwa kwa uso na worshiper wa toba. That is why I'm talking to you.
Ndio maana nanena na nyinyi.
Are you now understanding me?
Je, sasa mnanielewa?
All of a sudden, macho yake imefunga because alichoma macho ikafunguka like this na mapua like this, ikachoma like this.
Ghafla bin vu.
Yeah, he cannot see, cannot walk now. And amechomwa na nani? Worshiper. Na yeye ni nani? Bas. That is why I'm talking to you.
Ndio maana nazungumza na nyinyi.
He's saying, brothers, I am speaking to people who knows the law.
Anasema, ndugu zangu, nazungumza na watu wanaojua sheria, ya kwamba kupitia kwa sheria wale walio katika ndoa ya kwanza, wao wamefungamanishwa pamoja,
That by law, those who are married, number one, they are bound. They are bound by that law.
wamefungwa na hiyo sheria, na hiyo sheria
And that law says some very important things.
yasema mambo yafuatayo yenye nguvu.
Beloved people, one of the things that you will find in that law
Watu wapendwa, mojawapo ya vitu utakayopata katika hiyo sheria
is in the book of Matthew 19 verse 1.
iko katika kitabu cha Mathayo 19 mstari wa kwanza.
Matthew chapter 19 verse 1, you will see things that that law says.
Mathayo 19 mstari wa kwanza, utaona kile ambacho sheria hiyo yasema.
We want a marriage that stays.
Tunataka ndoa inayodumu, ndoa inayosimama, majaribu na majaribio, mawimbi pia na dhoruba.
Marriage that stands. The trials and temptations. Mawimbi pia and the storms. We want such a marriage.
Tunataka ndoa kama hiyo.
How will we get it?
Tutawezaje kuipata?
We must understand the law that governs marriage.
Lazima tuelewe sheria inayoendesha ndoa.
Matthew 19 verse 1, what does it say?
Mathayo 19:1 yasema nini?
When Jesus had finished saying these things, he left Galilee and went into the region of Judea, to the other side of the Jordan.
Yesu alipomaliza kusema maneno haya, aliondoka Galilaya akaenda sehemu ya Uyahudi ng'ambo ya mto Yordani.
A large crowds followed him,
Umati mkubwa wa watu ukamfuata, naye akawaponya huko.
and he healed them there. Some Pharisees came to him to test him.
Baadhi ya Mafarisayo wakakuja kwake ili kumjaribu, wakamuuliza,
They asked, "Is it lawful for a man to divorce his wife?"
ni halali mtu kumwacha mke wake?
For any and every reason?
Kwa sababu yoyote?
Haven't you read, he replied, that at the beginning the Creator made them male and female,
Je, hamukusoma? Akawajibu ya kwamba hapo mwanzo Muumba aliwaumba mwanamume na mwanamke, akasema kwa sababu hii
and said, for this reason, a man will leave his father and mother
mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataenda awe mmoja na mke wake,
and be united to his wife, and the two will become one flesh.
na hao watakuwa mwili mmoja.
So they are no longer two, but one.
Hivyo sio wawili tena, bali ni mmoja.
Therefore, what God has joined together, let man not separate.
Lakini hivyo basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe.
Thank you. Now look at me.
Mnitazame.
Three laws I want to pick from that scripture.
Sheria tatu nataka nichukue toka kwa andiko hilo.
He's saying number one, marriage is created by God.
Anasema ya kwanza ya kwamba ndoa imeumbwa na Mungu, kwa sababu anasema hapo mwanzo Muumba aliwaumba mwanamume na mwanamke, na hivyo anasema hiyo sheria yasema
Because he's saying, in the beginning, the Creator created them, male and female. And therefore it says, that law says, marriage takes place only between male and female.
ya kwamba ndoa inatendeka tu kati ya mwanamume na mwanamke.
Number two is saying, male and female,
Ya pili anasema mwanamume na mwanamke, kumaanisha ili kwamba sheria hiyo isimame katika bustani,
meaning for that law to stand in the garden, it was male and female, not male and females.
ilikuwa mume na mke, sio mume na wanawake.
So he's saying the law establishes that a man must marry only one wife.
Hivyo anasema sheria inaimarisha ya kwamba mwanamume lazima amuoe mke mmoja pekee.
That is what that law is saying.
Hicho ndicho sheria hiyo yasema.
And he's saying in that law, marriage is made by God.
Na anasema kwa sheria hiyo ya kwamba ndoa imeumbwa na Mungu.
So whoever enters there must understand that law.
Basi yeyote anaingia pale lazima aelewe sheria hiyo.
But then he's saying, in that law he's saying, for that reason, a man will leave his father and mother.
Lakini anasema katika hiyo sheria, anasema kwa sababu hiyo mwanamume atamwacha mama yake na baba yake.
So why are very many marriages breaking now?
Kwa nini ndoa nyingi zavunjika sasa?
Because they are married,
Kwa sababu wameingia katika ndoa lakini hawakuwaacha watu wao, ili kwamba ndoa isimame na kuwa thabiti, lazima uache watu wako.
but they did not leave their people. For the marriage to establish and stabilize, you must leave your people. Akisa, kaa karibu na baba na mama saa hii.
Akisa, kaa karibu na mama na baba sahihi,
Kwa sababu leo officially you are leaving them.
kwa sababu leo kirasmi unawaacha.
Kama kuna story za kupiga, pigeni story saa hii. Salimia baba, ongea na yeye saa hii, inaisha leo. Kuanzia leo hata jina yake unatupa, hata jina ya baba. That's how serious it is.
Hivyo ndivyo iliyo nyeti kabisa.
Must leave.
Lazima uache chole, lazima uache.
Chole, you must leave. That law say you must leave.
Hiyo sheria yasema lazima uache.
Now you cannot call your father and mother at home
Huwezi piga simu kwa baba yako na mama yako nyumbani wakati una shida na mke wako.
when you have a trouble with your wife. Now you don't call your people.
Huwezi piga simu kwa watu wako, unamuitia Bwana sasa.
Now you call the Lord. You must be separated.
Lazima ujitenge.
Many marriages are breaking because mothers wa mama anaingilia ndoa ya kijana yake.
Ndoa nyingi za vunjika kwa sababu wa mama anaingilia ndoa ya kijana yake, anataka kupanga ndoa ya kijana yake.
Anataka kupanga ndoa ya kijana yake. Hii chuli hamtapanga.
Hii achole hamtapanga.
Tunapanga kwa pulpit. Hallelujah.
Haleluya.
So the law is very established, very well said.
Hivyo sheria imewekezwa, imesemwa vizuri ili kwamba ndoa yako ithabitike.
For your marriage to stabilize, wachana na watu wa kwenu.
Wachana na watu wa kwenu, nenda kwa mume wako, jifunze kusuluhisha masuala yenu, hata kama ni magumu.
Go for your husband. Learn to solve your things. Even when they are hard. Don't call your people at home.
Usiwapigie simu watu wako nyumbani.
Learn to solve your issues without telling people.
Jifunzeni kusuluhisha masuala yenu pasipo kuambia watu.
You will establish your marriage.
Mtaimarisha na kuthibitisha ndoa zenu.
That law says you must leave your people.
Sheria hiyo yasema lazima uache watu wako.
That is what the law says.
Hicho ndicho sheria yasema.
So if you want to marry and you still love your mother so much,
Ukitaka kuoa na bado unampenda mama yako sana, hauko tayari kwa swala hilo.
you are not ready for that thing. In that institution called marriage,
Katika taasisi hiyo itwayo ndoa,
people must leave their people.
watu lazima wawaache watu wao.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Number two is saying, when they went to Jesus, the Pharisees went to Jesus,
Ya pili anasema wakati Mafarisayo walimwendea Yesu, walikuwa hasa Kabisa.
they were very specific. Moses told us we can divorce.
Mose alituambia ya kwamba tunaweza weka talaka.
What do you say?
Je, wasema nini?
They wanted Jesus to tell them something about divorce
Walitaka Yesu awaambie jambo kuhusu talaka kwa sababu yeye ni Bwana.
because he is the Lord. They wanted him to pronounce himself on this matter of divorce.
Walitaka ajitangaze mwenyewe kwa swala hili la talaka.
They wanted Jesus to set a new law of marriage.
Walitaka Yesu aweke sheria mpya ya ndoa.
They wanted Jesus to rubber stamp what Moses did.
Walimtaka Yesu atie muhuri aliyosema Musa.
They wanted Jesus to confirm what Moses did.
Walitaka Yesu athibitishe alichosema Mose.
So number one, Moses permitted them to divorce their wife.
Ya kwanza, Musa aliwaruhusu wataliki wake zao.
And you ask, why did Moses permit them to divorce their wife?
Na unawauliza kwa nini Mose aliwaruhusu wataliki wake zao?
And then how many things did Moses permit?
Na je, Mose aliruhusu maswala ngapi?
And why did Moses permit?
Kwa nini Mose aliruhusu?
Number one, because their hearts were desiring that.
Ya kwanza, kwa sababu mioyo yao ilikuwa inatamani hiyo, Mose akawapa.
So Moses gave it to them. And so it was not that it was permitted.
Na hivyo haikuwa kwamba imeruhusiwa.
So then, when Moses permits and Jesus speaks, which one do we follow?
Hivyo basi, wakati Mose anaruhusu na Yesu ananena, ni nani tutamfuata?
When Moses speaks of marriage
Yesu akinena, Mose akinena kuhusu ndoa na Yesu anena kuhusu ndoa, tutafuata gani?
and Jesus speaks on marriage, which one do we follow? Which means
Ambayo yamaanisha
you therefore cannot come before us
hivyo basi huwezi kuja mbele yetu
and quote David.
na upate kumnukuu Daudi
That David married many wives.
ya kwamba Daudi alioa wake wengi.
You cannot quote Solomon.
Hauwezi mnukuu Sulemani, huwezi nukuu Sulemani,
You can never quote Solomon. You cannot quote people in the Bible who disobeyed God.
huwezi kuwanukuu watu katika Biblia waliokosa kumtii Mungu.
They tried to quote Moses,
Walijaribu kumnukuu Mose,
but Jesus answered them
lakini Yesu akawajibu,
and took them back to the book of Genesis.
akawarejesha kwa kitabu cha Mwanzo, akasema hapo mwanzo,
He said, in the beginning, meaning do not quote anybody.
kumaanisha usinukuu yeyote, wewe mnukuu Mungu Baba.
Quote God the Father. And what is the stand of God the Father?
Lakini msimamo wa Mungu Baba ni gani?
Number one, you must leave.
Ya kwanza, lazima uondoke.
Number two, only one wife.
Ya pili, mke mmoja pekee.
And number three, be careful of people who are trying to destroy marriages.
Ya tatu, jichunge kabisa na watu wanaojaribu kuharibu ndoa.
They are in their church.
Wapo kanisani.
And he said, be careful.
Anasema jichunge.
That is why he said, therefore what God has joined together,
Ndio maana anasema hivyo basi alichokiunganisha Mungu yeyote asitenganishe.
let no man separate. So what does it mean?
Anamaanisha nini?
Marriage therefore must be joined by who?
Hivyo basi lazima iunganishwe na Mungu.
So that means recognized by God, done in the presence of God, submitted to God.
Yamaanisha basi kuli imetambulika na Mungu, imefanywa katika uwepo wa Mungu, imetiishwa kwa Mungu.
Such a marriage, God protects.
Ndoa kama hiyo Mungu anailinda.
When marriage is submitted to God, God protects it.
Wakati ndoa imetiishwa kwa Mungu, Mungu anaikinga.
So, beloved people, why was the Lord raising such kind of very serious laws?
Watu wapendwa, basi kwa nini Bwana alikuwa analeta sheria nyeti kama hizo?
I am going to the third book, so I preach.
Nenda kwa kitabu cha tatu kisha nihubiri.
Malachi chapter 2,
Malaki mlango wa pili
verse 13 and verse 2, verse 15.
mstari wa 13 hadi 15.
Malachi 2, verse 13.
Malaki 2:13 hadi 15.
Why is the Lord raising such a tough regulation for marriage?
Je, kwa nini Bwana analeta kanuni ngumu kabisa kali?
Weep and wail
Munalia na kuugua
because he no longer pays attention to your offerings or accepts them
kwa sababu yeye haziangalii tena sadaka zenu wala kuzikubali kwa furaha kutoka mikononi mwenu.
with pleasure from your hands. You ask why?
Mnauliza kwa nini?
It is because the Lord is acting as the witness between you and the wife of your youth.
Ni kwa sababu Bwana ni shahidi kati yako na mke wa ujana wako,
Because you have broken faith with her,
kwa sababu umevunja uaminifu naye, ingawa yeye ni mwenzako,
though she is your partner, the wife of your marriage covenant.
mke wa agano lako la ndoa.
Has not the Lord made them one?
Je, Bwana hakuwafanya wao kuwa mmoja?
In flesh and spirit they are all his.
Katika mwili na roho wote ni wa Mungu.
And why one?
Kwa nini awe mmoja?
Because he was seeking godly offspring.
Kwa sababu Mungu alikuwa akitafuta mzao mwenye kumcha Mungu Katika roho zenu.
And do not break faith with the wife of your youth.
Usivunje uaminifu na mke wa ujana wako.
I hate divorce, says the Lord God of Israel.
Nachukia talaka, asema Bwana Mungu wa Israeli.
And I hate a man's covering himself with violence,
Pia nachukia mtu aliyejifunika kwa ujeuri
as well as with his garment, says the Lord Almighty.
kama vazi, asema Bwana mwenye nguvu zote.
So guard yourself in the spirit and do not break faith.
Kwa hivyo jihadharini katika roho, wala msivunje katika uaminifu.
Look at me again, beloved people.
Mnitazame mara tena, watu wapendwa, katika sheria hiyo,
So in that law, in the book of Malachi chapter 2 verse 13 15,
katika Malaki 2 mstari wa 13 hadi 15,
the Lord is pronouncing himself
Bwana anajitangaza mwenyewe kuhusu kwa masuala ya ndoa.
on marriage. And when he's pronouncing himself, these are the things he's saying.
Wakati anajitangaza mwenyewe, hichi ndicho anachosema.
He is talking to an individual.
Ananena na mtu binafsi, ananena kuhusu mtu binafsi kule Yuda,
He's talking about an individual in Judah who is flooding the altar with tears,
ambaye anafurika machozi yake kwa madhabahu,
which means he has cried until the altar is full of tears.
kumaanisha amelia hadi madhabahu yamejawa machozi.
He called it flood.
Anasema kwamba ameifurika, anaita kama mafuriko.
Anaita kama mafuriko. And he's saying he is crying because God has stopped listening to him.
Anasema analia kwa sababu Mungu amekoma kumsikiliza.
So listen, Chole.
Nisikiza Chole, ukisha kuja hapa na mmeungamanishwa pamoja, ndoa yenu yapo inakuwa nyeti kabisa,
Once you come here and you are united, your marriage will be very critical because it can cause God to listen or not.
kwa sababu inaweza sababisha Mungu asikize ama akose kusikiza.
Because you hear that verse, it is speaking about someone who is married
Unasikia andiko hilo yanena kuhusu mtu ambaye ameoa, ambaye amemwacha mke wake, sivyo?
but has abandoned the wife. Sindio? Meaning the marriage did not stand.
Kumaanisha ndoa haikusimama.
And then he's talking about this person still coming before the Lord, crying for mercy, crying for blessings.
Kisha ananena kuhusu mtu huyu bado akikuja mbele za Bwana akililia rehema, akililia baraka.
And the Bible says that man who is crying has cried for so long and the Lord has not answered.
Na Biblia yasema huyo mtu anayelia amelia kwa muda mrefu na Bwana hajajibu.
So his tears are now grown to the level of a flood.
Hivyo machozi yake sasa yamekuwa kwa kiwango cha mafuriko.
And the Lord is asking, why do you cry?
Na Bwana anauliza, kwa nini unalia ilhali umemwacha mke wako,
Yet you have abandoned your wife, the wife of your marriage covenant.
mke wa agano la ndoa yako?
So what comes number one
Basi inachokuja ya kwanza
is that marriage must have a covenant.
ni kwamba ndoa lazima iwe na agano.
Without a covenant, it breaks.
Bila agano yavunjika, agano yafunga, agano hulinda.
Covenant binds. Covenant protects. Every marriage must be covenanted.
Kila ndoa lazima itiwe katika agano.
And the reason why people are having problems in their marriages,
Sababu kwa nini watu wanashinda kwa ndoa zao?
they met, they agreed, they talked, they went to the house, they sidelined God.
Walikutana, wakakubaliana, wakazungumza, wakaenda kwa nyumba, wakamwacha Mungu kando.
God was never involved.
Mungu hakuhusika kabisa kuanzia mwanzo hadi siku waliingia ndoa.
From the beginning to the day they entered marriage, they did not remember God.
Hawakumkumbuka Mungu, walimuweka Mungu kando.
They put God aside. In that scripture, he's saying, marriage recognized by God
Katika andiko hilo anasema ya kwamba ndoa iliyotambuliwa na Mungu
is a marriage that has gone through covenant.
ni ndoa iliyopitia agano.
What is that covenant?
Basi agano hilo ni gani?
It is called the covenant of marriage
Inaitwa agano la ndoa,
that binds marriage together.
inayofunga ndoa pamoja.
He is saying he has cried, tears has lost the level of floods,
Anasema amelia, machozi yamefika kiwango cha mafuriko, maombi yake yakasikiki, mambo ni magumu.
his prayers are not answered, things are hard. That is one. Number two, you hear him saying he is covering himself with violence.
Ya pili anasema, unamsikia akisema amejifunika na ujeuri na ukali.
He is a violent man
Yeye ni mtu mkali mwenye fujo, anayependa vita,
who loves war. So he solved things in the family with war.
anasuluhisha mambo katika familia na vita.
Now listen to me, Chole.
Nisikize Chole,
Every marriage has issues.
kila ndoa ina masuala yake.
Hata yangu na mama inakuwa ngumu sana kushinda hata zenu. Lakini you don't solve things violently.
Hausuluhishi mambo kwa fujo.
If you want your marriage to stand,
Ukitaka ndoa yako isimame,
you must first understand how you will solve things inside there.
kwanza kabisa lazima uelewe jinsi utasuluhisha mambo pale, kwa sababu mambo mabaya yanakuja,
Because bad things are coming. Ile siku nasimama mbele yako na kuambia wewe acha wewe, you do not kunja ngumi. Because those days are there.
kwa sababu siku hizo ziko.
I hate a man who covers himself with violence.
Nachukia mwanamume anayejifunika kwa fujo.
If you want your marriage to stabilize,
Ukitaka ndoa yako iimarike, sheria hiyo yasema
that law says, do not use violence to solve issues in your marriage.
usitumie fujo kusuluhisha maswala katika
That you do not use violence as you are solving issues.
Usitumie fujo unaposuluhisha mambo, kwa sababu ukileta fujo unamfukuza Mungu, kwa sababu Mungu anachukia fujo kabisa.
Because if you introduce violence, you drive away the Lord. Because the Lord hates violence. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Listen to me, people.
Nisikizani watu, watu wanateseka kwa ndoa sana.
People are suffering in marriages. Very much. If you ask these women who are following me here,
Ukisikia wanawake hawa wananifuata hapa, waume wao ni wa fujo kabisa.
their husbands are very violent. They are men that you cannot ask for money.
Kuna wanaume ambao huwezi waulizia pesa.
There are some men who are very abusive in their tongues.
Kuna wanaume ambao katika ndimi zao wako na ukali kabisa, wanawatusi wake zao, wanawaita majina mbaya mbaya kabisa.
They abuse their wives. They call them bad names. Listen to me, people.
Nisikizani watu,
If you do that, you are weakening the foundation of your marriage.
ukifanya hivyo unaleta udhaifu kwa msingi wa ndoa yako.
I hate violence, says the Lord.
Nachukia fujo, asema Bwana.
The same God who hates divorce
Mungu yule yule anayechukia talaka
is the same God who hates violence.
ndio Mungu anayechukia fujo.
So even if you avoid divorce,
Hata kama wewe utaepukana na talaka, lakini wewe ni mtu mkali mwenye fujo, hakuna tofauti.
but you are a violent man, there is no difference. But in the same way, women also must learn to control their tongues.
Lakini kwa njia ile ile, wanawake nao lazima mjifunze kuwa na kiasi kwa ndimi zenu.
Must learn to control their tongues.
Lazima mjifunze kuwa na kiasi kwa ndimi zenu.
So when you are going into marriage, beloved people,
Mkiingia katika ndoa, watu wapendwa, ya kwanza
number one, it is an institution of the Lord.
ni taasisi ya Bwana, lazima iheshimiwe.
Must be honored. And how do you honor it?
Na unaiheshimu vipi?
By understanding that God himself honors marriage and brought a covenant to make it honorable.
Kwa kuelewa ya kwamba Mungu mwenyewe anaheshimu ndoa na alileta agano kuifanya iheshimike.
Number two, the Lord demands that those who are married
Ya pili, Bwana anaamuru ya kwamba wale walio katika ndoa
not to break the covenant.
wasivunje agano.
So today, let me run with you very fast things that breaks that covenant,
Hivyo leo wacha niende kwa upesi agano hilo ambayo inaleta kutokuwa na heshima.
that brings dishonor. The book of Proverbs 31 verse 10.
Mithali 31 mstari wa 10.
Let me try to run as fast as possible.
Wacha nijaribu kwenda kwa upesi kabisa zaidi niwezavyo.
Proverbs, beloved people.
Mithali 31, watu wapendwa.
Hallelujah.
Haleluya.
The book of Proverbs chapter 31 verse 10. Read very fast, please read. We are waiting for you. You are the one we are waiting for.
The Bible says, a wife of a noble character who can find?
Mke mwenye sifa nzuri nani awezaye kumpata?
She is worth far more than rubies.
Yeye ni wa thamani kuliko marijani.
Her husband has full confidence in her
Mke wake anamwamini kamilifu.
and lacks nothing of value.
Mume wake anamwamini kamilifu, wala hakosi kitu chochote cha thamani.
She brings him good, not harm,
Humtendea mumewe mema wala si mabaya siku zote za maisha
all the days of her life.
Just stop there because of time.
yake.
Now, I think the most important thing, let us read the first verse alone. Then the rest you feel. What is the first verse saying?
A wife of a noble character, who can find?
Mke mwenye sifa nzuri ni nani awezaye kumpata?
Who has capacity to find a wife with a noble character?
Ni nani ana uwezo wa kumpata mwanamke aliye na sifa nzuri?
In other words, that Bible is asking,
Kwa maneno mengine Biblia hiyo yauliza,
where can we find women with good characters?
tutapata wapi wanawake walio na tabia njema?
Where are they found?
Wanapatikana wapi?
Are they found in Joska?
Je, wanapatikana Joska?
Are they found in Bethany?
Je, wanapatikana Bethany?
What about Olenguruone?
Na je kuhusu Olenguruone?
Are they found in Busia or in Kisumu?
Je, wanapatikana Busia ama Kisumu?
Where are women of noble characters found?
Je, wanawake wenye sifa nzuri wanapatikana wapi?
Because he's asking, a wife of a noble character,
Kwa sababu anauliza, mwanamke mwenye sifa nzuri ni nani anaweza kumpata?
who can find? Who has capacity to look among women
Ni nani ako na uwezo kutembea miongoni mwa wanawake na kuchunguza vizuri na kupata mwanamke mzuri, mwanamke mwenye sifa nzuri?
and investigate well and come up with a good woman, a woman of a noble character? And then when you hear what he's saying, that woman has qualities which we don't want to go to right now.
Ukisikia anachosema, huyo mwanamke ana sifa ambayo hatutaki kuingia kwayo sasa.
A woman of a good character.
Mwanamke mwenye tabia nzuri.
Now listen.
Nisikize,
Very many people are marrying women of beautiful faces.
watu wengi kabisa wanawaoa wanawake wenye sura za kupendeza.
It is easy to identify a woman out of beauty.
Ni rahisi kumtambua mwanamke kutokana na urembo wa uso.
Actually, right now they are investing in their beauty than their character.
Sasa hivi kabisa wanashughulika sana na urembo wao kuliko Zao.
They take a lot of time to work on their skin.
Wanachukua muda mwingi kabisa kufanyia kazi ngozi zao.
I hear right now, the lotion of the face is different from the one of the hand.
Nasikia sasa hivi ile mafuta inayopakwa kwenye uso ni tofauti na ile inayopakwa kwa mkono.
What are they looking for?
Wanatafuta nini?
Nobody's talking in Africa. They are looking for beauty, right?
Wanatafuta urembo.
I am told they go into a salon and it takes 3 hours because scrubbing must be done.
Naambiwa wanaingia kwenye salon, wanachukua masaa 3, kwa sababu kufanyiwa ile kusuguliwa lazima ifanyike.
I hear they call it dead skin.
Wanaita ile dead skin, ile ngozi ambayo imekufa inaondolewa,
To remove dead skin. And then very beautiful hair must be worked on.
na kisha nywele ya kupendeza lazima ifanyiwe kazi.
They are working on their beauty.
Wanafanyia kazi urembo wao.
Now listen, beauty attracts.
Ile urembo inavutia.
Beauty normally attracts.
Urembo kwa kawaida huvutia,
And beauty attracts good and bad people.
na urembo huwavutia watu wema na wabaya, lakini tabia inadumisha.
But character sustains. So listen, marriage may be found through beauty,
Sikiza, ndoa huenda itapatikana kupitia katika urembo,
but character will sustain that marriage.
lakini tabia itadumisha ndoa hiyo.
He's saying, do not look for beauty.
Anasema usitafute urembo, pita kabisa urembo.
Go beyond beauty. And if you go beyond beauty, it's called character.
Ukupita kupita urembo inaitwa tabia.
Now, character is not done in the salon.
Tabia basi haifanyiki kwenye salon.
Character is not done in the salons.
Ile tabia haifanyiki kwenye salon, hairekebishwi na lotion,
It is not corrected by lotions. It is corrected by the Lord God Almighty.
inarekebishwa na Mungu mkuu Mwenyezi.
So, beloved people, where do you find a woman of a noble character?
Hivyo wapendwa, unapata wapi mwanamke mwenye sifa nzuri?
They come from the Lord.
Wanatoka kwa Bwana,
They come from the Lord.
wanatoka kutoka kwa Bwana.
So now, Akisa, character
Hivyo sasa, Akisa, tabia itadumisha.
will sustain. I know the church only saw beauty,
Najua Chole aliona urembo, lakini tabia ndio kile kinadumisha ndoa.
but character is what sustains marriages. So as you focus on beautifying yourself, na by the way, usiende huko uchakae, lazima ukae tu mrembo na usivae socks kwa kichwa mpaka saa 6. Don't do those things. Usikae kwa nyumba unatembea na t-shirt ya Arsenal. Don't do those things. Beauty is good, but character sustains.
Urembo ni nzuri, lakini tabia yadumisha.
How many believes?
Wangapi wanakubaliana na mimi?
So if you believe, I am talking to you too.
Ikiwa unaamini na nena na wewe pia,
Raise character in your house.
pata kuinua tabia katika nyumba yako.
Wacha tabia mbaya ya kugombana na bibi kila siku na wachi pesa nyumbani. Tabia mbaya sana wewe. I think huyo amesema askofu endelea hapo hapo. Hapo tuongeze airtime, ongeze hiyo mambo ya pesa. Tuongeze volume. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni mbaya overseer, si ndio? Kuwa na mwanaume anakula sausage kwa barabara huko, anakula sausage anapita huko na hebu kati hapo, katika hapo kidogo. Kata tu pande hii sasa, pande hii. Niongezeko kidogo. Hiyo ako na 50 bob. Mama aliwachia pesa ngapi? 20 bob ya sukuma. Mama amekula sukuma kila siku bila chochote. Yeye anapita kwa barabara huko anakula choma, inaita choma ni sausage na supu. Unapata anafanya tata, anapigiwa supu hadi nyumbani kaa shashiba. Akifika anasema naumwa na tumbo, hakuli sukuma. Character.
Tabia. Ongeza kidogo, ongeza kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Yes, you will work on it. Character, you must do what? You must work on it.
Tabia lazima uifanyie kazi.
Sikiza, nani, Charlie. You will find some characters in Akisa which you don't like.
Utapata baadhi ya tabia kwa Akisa ambayo haupendi.
Right now you are seeing sura.
Sasa hivi unaona sura,
But ndani ya nyumba watu waishi na sura.
lakini ndani ya nyumba watu hawaishi na sura, watu wanaishi na tabia.
Watu wanaishi na characters. Unaona wasichana warembo kanisani, oh, yeye nyumba akae na wewe. After 1 year hiyo urembo ilienda yote, sasa unaona tu yeye vile yako. Yeah. So the only thing that will make you live with that man, that woman is what? Character.
Kitu cha pekee ambacho kitakufanya uishi na huyo mwanamke ni tabia.
So you will see some characters you don't like.
Utaona baadhi ya tabia ambayo hauzipendi.
What do you do?
Wafanya nini?
You work on them.
Unazifanyia kazi.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
You work on them.
Unazifanyia kazi.
Hata mimi niko na tabia mbaya sana, ilibidi mama avumilia work on mine. Yeah. Sababu mimi niko tabia mbaya. Sasa mama lazima avumilie. Saa zingine ananiambia wewe ache hiyo, usifanye hivyo. Lakini wewe pia usiende kurekebisha mzee na hasira atakupiga ngumi. No, me I want to be real. I want to be real. Bwana asifiwe. Let me read another kitchen now. Sikiza. So now listen.
Sikiza.
You must have marriageable qualities.
Lazima uweze kuwa na sifa ambazo unaweza kuingia nazo katika ndoa.
Sifa ambazo zinaweza oleka.
Sifa ambazo zinaweza oleka.
And I'm speaking even to my daughters who are here who are not married.
Na ninanena na mabinti zangu walio hapa ambao bado hawajaingia katika ndoa.
You want to be married?
Unataka kuoleka?
You must have qualities that are marriageable.
Lazima uwe na sifa, tabia ambazo zinaweza kuoleka.
Because we have girls in the house that are not marriageable.
Kwa sababu tuna wasichana katika nyumba wasioweza kuoleka.
Class.
Darasa.
Class yake, class ya msichana wa toba.
Kiwango chake. Kiwango cha msichana wa toba.
Amevaa gown na high heel.
Amevalia vazi mrefu na high heels.
Ana kijana.
Anataka kutana na kijana.
Hoteli yenye wanaenda, kijana anawacha tu hoteli. Nasikia nyinyi siku hizi, mimi na mama tulikutana tu barabara na tukasalimia, tukaongea na tukaongea tukaelewana. Nasikia siku hizi waongei barabarani, wanaenda wapi? Kwa hoteli. Na hoteli sasa zingine nasikia chakula imewekwa, yani kijana wanataka kuoa, msichana ameitisha chakula. Wewe unajua nini? Unajua nguvu ya nini? Ya wallet. Lakini msichana ameona mtu, si ndio? Wewe umekaa na unajua wanaume wanakuwa ngwana, anasema wewe oda kwanza. Msichana afanye nini? Ukiona msichana amechukua menu, inaitwa nini? Inaitwa nini? Akifungua menu, unaona page ya kwanza ya vitu za 100 ametoka. Page ya chai na mandazi hapa yuko. Anaenda anatoka page ya pili, hapo kuna nini? Kuna kofi na koko, hayuko huko. Ameenda kwa page ya kuku na moja ni 2800. Vitu zingine ameendea yenye hata jina yake wewe mwenyewe hujui. Standard ya wasichana.
Viwango vya wasichana.
Tunasema you must have marriageable characters.
Lazima ukuwe na tabia ambazo zinaweza kuoleka.
Meaning when you are back at home,
Kumaanisha wakati unarudi nyumbani, fanyia kazi tabia yako nyumbani,
work on your character at home so you can be able to be accommodated in marriage.
ili kwamba uweze kuweza kukua katika ndoa.
Kuna character zitafanya upigwe kwa ndoa.
Kuna tabia ambazo zitafanya upigwe kwenye ndoa.
Abandon them first before you come.
Achana na hizo tabia kwanza kabla uingie.
Marriageable characters.
Tabia zinazoweza kuoleka.
A wife of a noble character,
Mwanamke mwenye sifa nzuri, ya kwanza kabisa sio rahisi kuwapata.
number one, they are rare. Number two, they are precious.
Ya pili, wao ni wa thamani.
And number three, they are of a high value.
Ya tatu, wao ni wa thamani ya juu.
Hawapatikani ovyo ovyo.
Hawapatikani ovyo ovyo, kwa sababu tabia zao ni ya uke.
Because their characters ni ya uke. Yaani ako na tabia ya kiuke, unajua kiuke. Kiuke ako na she is humble, submissive characters. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Precious, they are rare. You couldn't find them ovyo ovyo. And I'm warning my young men, you best couple. Young men.
Vijana wachanga, sikiza.
Sikiza. Siku hizi usioe kwa sababu amevaa gown. Ndani ya gown wanajificha. Usioe kwa sababu ya worship team. Nyumba yako hakuna church. Waligundua wakikimbia kwa worship team wanaolewa haraka. So wasichana wote wanataka kuingia wapi? Kwa sababu wataonekana akiimba na sauti tamu tamu. Kumbuka hiyo sauti tamu ya worship team, that does not mean character.
Hiyo haimaanishi tabia.
Wanaweza weka mpaka vibrato, lakini bado wako na tabia mbaya sana. Wanajificha ndani ya gown na character haikubadilika. Kwa hivyo nyinyi vijana, simama wawili watatu, simameni. Na nataka kuongea na nyinyi. Ile siku mnaoa, muangalie more than gown. Go deeper. Go deeper than coming to church.
Kabisa ya kuja kanisa.
Go deeper than becoming a worshiper.
Enda vilindini zaidi kuliko kuwa tu mwabudu.
Go deeper.
Enda kwenye vilindi.
Salvation is the best foundation
Wokovu ndio msingi bora,
because salvation works on characters.
kwa sababu wokovu yafanyia kazi tabia.
But listen, you know, my friend, you know that there are some jobs in Kenya
Lakini sikizani, mnajua rafiki yangu, mnajua kuna baadhi ya kazi Kenya ambayo ukitaka kuzichukua
that if you want to take, you must be sent to the DCI.
lazima kwanza utumwe kule kwa DCI,
Inaitwa Directorate of Criminal Investigation.
Directorate of Criminal Investigation,
So they can investigate and find
ili kwamba wachunguze wajue
whether you are employable
ikiwa wewe waweza kuajiriwa kabla uingie katika ndoa.
before you marry. Do your criminal investigation
Fanya uchunguzi wako kabisa na ujue kwamba ikiwa kwa kweli wanaweza kuoleka.
and get whether they are marriable. Do your research.
Fanya uchunguzi wako.
And for you young girls
Na kwa nyinyi akina dada wachanga kama mimi, wakati wanakuja kwako,
like you, when they come to you, do not be quick with yes.
usiwe na upesi wa kusema ndio.
The most important answer you have in your life is called yes.
Jibu la muhimu kabisa ulionayo maishani ni ndio.
Don't misuse it.
Usipate kuitumia vibaya, kwa sababu ukishasema ndio, umesema ndio kwa mambo mengi: kubadilisha jina lako, kuwaacha watu wako, kuenda makwake kule, uko umekaa karibu na yeye, kuzikwa kando yake.
Because once you say yes, you have said yes to a lot of things. Changing of your name, leaving your people, going to her place, buried beside him, kuzikwa kando yake. Yes is the most important word.
Ndiyo ni neno la muhimu kabisa.
If they come in suit, go past suit.
Ikiwa watakuja kwa suti, pita kabisa suti, enda kupita suti.
Go past suit. He say, a woman of a noble character.
Anasema mwanamke mwenye sifa nzuri tunampata wapi?
Where do we find them? Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. I don't hear anybody. Bwana asifiwe. Women of good character, where are they? And in the worship team. Worship as a saying has come tuko pande hii. And the women of good character ndio sisi. Mnasema hawa ndio sisi. Hallelujah. Bwana asifiwe. So what sustains marriage ni nini? Ni character. We have said they are rare, they are of high value, and they are what? They are very.
Wale wanawake wenye sifa nzuri hawapatikani kwa urahisi, ni wa thamani kabisa na wa thamani ya juu.
So can you give me Proverbs 18 verse 22?
Nipatie Mithali 18 mstari wa 22.
Very fast, over Nicholas, there is no time. You are the one delaying us now. The entire church knows so. Give him, give him, give him. Pastor Wesa, give him. Ukishapata. It says,
18 verse.
He who finds a wife finds what is good.
he who finds who? A wife. Finds what? Read again. Again.
He who finds a wife finds what is good and
Yeah. Yeah.
Apataye mke apata kitu chema,
receives favor from the Lord.
naye hupata kibali kwa Bwana.
Just look at me now.
Munitazame.
A wife of a good character, they are called favor.
Wanawake, mwanamke mwenye sifa nzuri anaitwa kibali.
When I married huyu mama hapa, the year 2000, I had no job.
Wakati nilimuoa mke wangu mwaka 2000 sikuwa na kazi.
I had a small mattress ile ya shule
Nilikuwa na godoro dogo kabisa ya shule na sufuria mbili, moja ya ugali, nyingine ya sukuma, na sahani moja ya ugali.
na sufuria mbili, moja ya ugali, moja ya sukuma, na sahani moja ya ugali. Sukuma nakula ndani ya sufuria. No, I'm saying the truth. I'm not lying. Yeah, si ndio mzee? Tulipatana hivyo. Yeah, ndio tulikutana yeye, na wakati nilikuwa napanga kuoa nafikiria sasa nikiwa huyu mama nitalisha yeye aje? Sina kazi, sina nyumba, sina sahani. Nyumba yangu kuna mboga na ugali standard. Mboga na nini? Had no other thing. So I went on and married her. Hey, nimeongea.
Nikaendelea na nikamuoa.
Yeah, I went on and married her.
Nikaendelea na nikamuoa.
I did not wait like you.
Sikungoja kama nyinyi.
Nimengoja muoe, eti bado mnatafuta kazi. I didn't wait.
Sikungoja.
I just woke up and we married each other.
Niliamka tu asubuhi na nikamuoa.
And she came.
Akaja.
Do you know what she did?
Je, mnajua alichofanya?
We started by kupika nini, samosa.
Tulianza kwa kupika samosa.
And it was a small unga ile ya 100, ile ndogo ile.
We started with samosa
Tulianza kwa kupika samosa na omena.
and omena. And then my sister, my elder sister came to visit us.
Dada yangu mkubwa akaja kututembelea, akapata kwamba nimeoa,
She found I had married. And she found my wife akiuza omena ile inauzwa na shilingi 15 ile ya kupima.
akapata mke wangu anauza zile dagaa za kupimwa.
What I'm saying, akisa enda uuze omena, usikae chini na ngoza eti unangoja chole alete chakula. Siku hizi hatutaki housewives. We have enough. Anauza omena. So when my sister came, akamnunulia karai ya nini?
Wakati dada yangu alikuja,
Ya kupika samaki.
akamnunulia karai ya kupika samaki.
That time Griffin bado hajazaliwa.
Kwa wakati huyo Griffin bado hajazaliwa,
Because Griffin amezaliwa 4 years later.
kwa sababu Griffin amezaliwa miaka 4 baadaye.
So then anauza mayai nini karai na hiyo vitu samaki tunatoa Thika, tunatoa hapa Nairobi tunapeleka Thika Makongeni. Na tunauza. All of a sudden nikapata nimetoka kwa sukuma nikaingia kwa nini? Salimia jirani ambaye wewe kwenda wewe. Wewe acha wewe. Ay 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 ay. Ambia jirani ambaye hajaoa wewe oa, acha siasa wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
And then up like that we grew.
Na kisha
Tukaanza kununua viti na vyombo. Akaanza kumbe mama ndiye ajuanga vyombo, mimi sijui. Akaanza kununua vijiko, akanunua vyombo, akaanza kwa nyumba yangu sasa hata watu wakiingia kuna sahani, kikombe. Me I did not know difference ya plastic na glass. Mimi nilikuwa nakunywa na chochote. Yeye sasa ameleta glass, ameleta duster. Kumbe duster inakujanga na wamama. Anakuja duster anaweza piga nyumba deki vizuri. Alafu sasa nimegundua kumbe nilikuwa nanukanga jasho, sikujua. Sasa akaanza kunitengeneza, ananitengeneza, ananioshea nguo, ananipea, ananiambia vaa nini wewe, vaa vest wewe. Kaa hivi. Ananiambia piga vitu rangi. Vaa socks. Ananiambia mambo, ananitengeneza. Anaita a wife of a noble what?
mwanamke mwenye sifa nzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema whoever finds a wife.
Anasema yeyote ampataye mke,
It is easy to find a woman,
ni rahisi kumpata mwanamke,
but it is so hard to find a wife.
lakini ni ngumu kumpata mke,
Because not all women are wives.
kwa sababu sio wanawake wote ni wake,
Not all people wearing skirts are qualified.
sio watu wote waliovaa sketi wamehitimu,
And not all people with trousers are qualified to be men.
na sio wote waliovaa zile suruali ndefu wamehitimu kuwa waume.
Sasa ametengeneza. Si mimi ndio huyu sasa. Si Mungu aleta mtoto. Griffin akakuja. Hatuna kitu saa hiyo. Griffin akakuja hivi, hatuna kitu. Alafu akikuja hivi mimi nikashtukia milango imeanza kufunguka. From nowhere. Mtu ananiambia kuja. Ochilo akaniita kuja tuende kazi. Nikaanza kwenda kazi mahali naitwa Kenya Cuttings. Not Kenya Cuttings, TCM, Thika Cloth Mills. Nikaanza kutrainiwa kazi hapo, nikaingia hivyo 206 after Griffin kuzaliwa 206, Faith akazaliwa. Ninapata watoto, sina kazi. Napata kidogo kidogo na yeye anaenda anachoma samaki na mimi pia nakimbia. Mimi unajua sasa siku moja nikaenda mjengo, nilipata mjengo ni ngumu. Nikawacha. Sasa tunafanya kazi, yeye anafanya kidogo, mimi nafanya kidogo. Nyumba inaongezeka, si ndio? Tukapata Faith 2006. Mungu anatubariki tu. After 2006, 2008 tukapata Mercy. Sasa hiyo tushakuja Nairobi sasa. Pumwani hapo. Sasa hiyo maisha ni ngumu, nyumba imefungwa, kila kitu ni mbaya. We are growing. We are working together.
Tunafanya kazi pamoja.
As life is hard, I am carefully watching her to see how she's going to react when life is hard.
Wakati maisha ni magumu, ninajikoma mtazama kuona jinsi atajiendeleza maisha yakiwa magumu,
Because there are few women who stands when life is hard.
kwa sababu kuna wanawake wachache kabisa wanaosimama maisha yakiwa magumu.
The women of these days, they say tall,
Wanawake wa siku hizi wanasema mrefu, mweusi, mtanashati, akiwa na pesa.
dark, handsome, with money. That's what they say.
Hicho ndicho wanasema.
When I married her, I had no money,
Wakati nilimuoa sikuweko na pesa, lakini nilikuwa na Yesu.
but I had Jesus. It is better to have Jesus than having money without Jesus.
Ni bora kuwa na Yesu kuliko kuwa na pesa bila Yesu.
Listen to me, young girls.
Nisikizani wasichana wachanga wameketi hapa, msikimbilie pesa.
They are seated here. Do not run to money. I better marry a man who is born again without money.
Angalau ni muoe mwanamume ambaye ameokoka bila pesa.
The Lord will bless us one day.
Bwana atatubariki siku moja.
My people may abandon us, but we are growing together.
Watu huenda watatuacha, lakini tunakuwa pamoja.
She's loving me when I have nothing.
Ananipenda wakati sina kitu, hatuna pesa, lakini twaenda kanisani.
We have no money, but we are going to church. When we have no money, we kneel together.
Wakati hatuna pesa, tunaishi pamoja, tunapiga magoti pamoja, tunaomba pamoja.
We kneel together. And we pray together. The God of heaven, who hears people, may one day hear us.
Mungu wa mbinguni asikiaye watu, siku moja atatusikia kwamba akitubariki na tuna Yesu, basi tuna kila kitu.
Is if he blesses us and we have Jesus, now we have everything. Jesus is the answer. The Bible said that there is a song that sings, Jesus is the answer of this world today, and above him there is no answer. Jesus is the way. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani for me. Mwambie hiyo ni askofu. Mwambie hiyo ni askofu kabisa kabisa. Mwambie smile kidogo, hii ni harusi si matanga. Yeah. Tumelia ya kutosha kuanzia tarehe 13. Was it 15th or 13th? Yeah, we have cried. Even me, I cried. He's a leader. So if I mean, the Bible says, wail with those who are wailing. So they were wailing, I wailed with them. Where is the problem? Hey, kama huku wail, wewe shauri yako. Here I wail. Sasa leo si wail. Leo I'm rejoicing with who? With Akisa, because Akisa is rejoicing.
K3.
Bwana asifiwe.
Amen.
Salimia jirani, ambia good character.
Good character.
Bwana vigelegele kwa Yesu.
Good character.
So beloved, whoever finds a good wife
Kwa hivyo wapendwa, yeyote apataye mke mzuri
finds success in everything.
hupata mafanikio kwa kila kitu.
So now listen, success of your marriage depends on you.
Sikizeni, kufanikiwa kwa ndoa yako inakutegemea wewe, haiko kwenye madhabahu.
It is not on the pulpit. The success of your marriage depends on you, squarely you.
Ufanisi wa ndoa yako yategemea wewe kabisa kijumla.
If there is something we agreed na mama,
Ikiwa kuna kitu tulikubaliana na mama,
we will never run to people to solve our issues.
hatutawakimbilia watu kusuluhisha masuala yetu.
And up to now for 25 years,
Hadi leo kwa miaka 25 hatuwakimbilii watu, twamkimbilia Yesu wa Nazareti.
we don't run to people. We run to Jesus of Nazareth. By that, we manage to close our issues.
Kwa hiyo tuliweza kufunika masuala yetu.
Nobody knows our weaknesses.
Yeyote, hakuna yeyote ajuaye udhaifu wetu, hakuna ajuaye nguvu zetu,
Nobody knows our strength. But we have weakness like any other couple.
lakini tuna udhaifu kama wanandoa wengine wowote.
Our secret is knowing how to solve them.
Siri yetu ni kujua jinsi ya kuzisuluhisha.
Never solve your issues in the presence of children.
Usisuluhishe masuala yenu miongoni kwa uwepo wa watoto.
Dr. Becky, hii mambo nahubiri inakugurumia, tunasema sasa huyu ndugu anahubiri juu ya ndoa leo. Hallelujah. Bwana asifiwe. Can I read some few more? Like 3 scriptures? Can you allow me? Say amen.
Na mstari wake wa kwanza,
Read please, very fast.
The wise woman builds her house,
mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake,
but with her own hands the foolish one tears her back down.
bali mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Look at me now.
Mnitazame, yamaanisha
It means building and destroying is in the hands of who?
kujenga na kubomoa ipo mikononi mwa mwanamke.
Building and destroying
Kujenga na kubomoa haiko kwenye madhabahu,
is not on the pulpit. It's not with the bishop, not your pastor.
haiko na askofu, haiko kwa mchungaji wako.
Building and destroying your marriage
Kujenga na kubomoa ndoa yako
is squarely in your hands.
ipo mikononi mwako kikamilifu.
Proverbs 14 verse 1 gives it to you.
Mithali mlango wa 14 mstari wa kwanza anawapatia, anasema mwanamke mwenye hekima
And he's saying, a wise woman understands the benefits of wisdom.
anaelewa faida na manufaa ya hekima, anajua nguvu ya msamaha, anajua ni wakati gani kusamehe.
She knows the power of forgiveness. She knows when to forgive. She is so wise.
Yeye ni mwenye hekima,
She is not revealing a secret to people.
yeye hafunui siri zake kwa watu.
She is so wise.
Yeye ni wa hekima,
She doesn't discredit her husband.
yeye
Not discrediting, discrediting.
hapati kumwondolea sifa mme wake
Na kumwondolea kumwekea makosa.
na kumwekea makosa mme wake.
In the Bible, we have a woman called Abigail.
Katika Biblia tunaye mwanamke aitwaye Abigaili.
Have you heard about it?
Je, mmesikia kumhusu Abigaili?
Abigail, si ndio? How many have heard about Abigail?
Wangapi wamesikia kuhusu Abigaili?
Abigail.
Somebody sang akasema, basi akina mama uweni na ujasiri kama Abigaili.
Kama Abigaili alivyomwokoa mumewe miongoni.
Hiyo kitu ilikuwa inaenda aje?
Discredit.
Kina mama, something like that. Hiyo ni stanza. How does it go ile mwanzo? Kina mama wa leo. That way. That's what I was looking for. Kina mama wa leo maombea wamezidi, wakikutana saluni wanaanza kusengenya, mume wangu wanifai, mume wangu masikini, mume wangu ni mjinga. God, wanatuitaka wajinga. What is that? Never. They call us wajinga. Mume wangu ni mjinga, mume wangu ni nini?
Chulusi tele.
Eh? Mume wangu hafai. Anifai. Akiangalia, ona. Akiangalia mimi nahubiri hapa anasema, jamani Pastor Mary ameangukia. Mimi ningepata tu mwenye anahubiri kama yeye, wangu anifai, bila kujua kumbe Mary ananivumilia tu. Eti mume wangu anifai. Eti yeye anaona yule ndiye anafaa, wake afanye nini? Eti akina mama wa leo maombea wamezidi, wameshiba. Wakikutana saluni wanaanza kusengenya, mume wangu wanifai, mume Wamesahau mwenendo uipasao nini?
Uipasao Injili.
Salimia mama, mwambie waache wewe. Salimia mama ya karibu na wewe, mwambie wewe waache, wewe waache. Wewe waache hiyo siasa yako hapa. Toa politics in the house. Hallelujah.
Amen.
Vigelegele kwa Yesu. Welcome to Joska.
Karibuni Joska, karibuni nyumbani.
Welcome home. We always say be happy in the house, life is short.
Kila mara tunasema furahini katika nyumba, maisha ni mafupi.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Wamama, hakuna mume mzuri kushinda huyo wako.
Wa mama,
Tengeneza yeye. Hii, nunulie socks. Kama viatu zinanuka wewe ndio shida. Osha hizo viatu. Osha hizo socks vizuri na uanike pale na because akinuka huko anasema bwana ya nani ananuka? Si bwana yako. Tengeneza wako. Wamama wanaume wanasema askofu endelea hapo kabisa. Naona Pastor Wesa ameambia kisiri ananifanyia mkono chini hivi. Anataka Dr. Mercy asikie. Dr. Mercy, Bwana asifiwe. Hallelujah. Yes, mama uko na jukumu, anasema tengeneza kwako, tengeneza. Hata mama yako angetengeneza ungezaliwa. Tengeneza. Hapana kimbia kila siku unatutisha anataka kujinyonga. Anko yangu anaita Otieno. Bibi yake alikuwa anamtisha kila siku anataka kujinyonga. Akaenda kanunulia kamba mpya. Akaambia na usipojinyonga usirudi hapa. Mpaka leo hajawahi jinyonga sasa. Hii mchezo iliisha. Usitishe watu na kujinyonga, tengeneza kwako. Hapana tisha watu, mimi nitaenda, mimi ndo nanichezea, nitarudi kwetu. Biblia ishasema ulitoka. Kuna kurudi, siuende. Bwana asifiwe. Wanaume pia tafadhali tengeneza bibi. Tengeneza nani? Ambia jirani tengeneza bibi. Tengeneza. Nunulie nguo fulani. Naona Pastor Wanjiru Omondi anaambia Pastor Omondi, tengeneza bibi. Tengeneza bibi. Tengeneza bibi yako. Nunulie rinda. Si ndio? Wamama wengine wanaaibika hata kutembea na wamama wengine kwa sababu yeye hana rinda, hana anything. Wewe umewacha bibi, wewe unang'ara mpaka unaweka perfume. Bibi yako sasa umewacha nywele yake alitengeneza 1942. Hata kutengeneza nywele peke yake huwezi, wewe unaweza nini? Hata nywele wasichana wanasema surely. Wewe hata kutengeneza nywele huwezi tengeneza bibi, tengeneza. Tumesema tengeneza nyumba, si ndio? Na nyumba sio building. Nyumba ni bibi na nani? Tengeneza yeye. Hey, kuna mzee siku moja ameishi huko nje, akishaishi huko nje peke yake huko, alafu akakuja New Kenya, akapeleka bibi yake hoteli. Sasa yeye hata hakuwahi ambia bibi kuwa hii kitu haitwi majani, inaitwa sachet. Hakuambia bibi. Hakujua hii kitu inatolewa kwa sachet, inakuwa na kamba, unaingizana kwa chai na unashika unazungusha hivi.
Akapeleka bibi yake mshamba kwa hoteli. Hakutengeneza bibi. Alipopeleka hivi, mama akachukua hiyo majani, akasema kwa nini unatuletea chai bila nini?
Majani.
Akachukua akapasua akamwaga ndani yote. Alafu akasema aletewe kichungi. Tengeneza bibi. Tengeneza bibi. Sasa wewe unakaaje mke wako na wewe ukiangaliana hata hutaki kutembea na yeye kwa sababu ulimwacha mbali. Anakaa mbaya. Hakai kaa wewe. Wewe umejitengeneza kila kitu nzuri na unajinunulia wewe mwenyewe. Bibi haujainunulia chochote, wewe unakaa aje? Hata huwezi nunulia bibi hata kitu moja. Hata yeye aringe naye kama wengine. Mama anasema askofu tutakuja kanisani Sunday tena. Ukiendelea hivyo naona maisha yetu yatakuwa mzuri. Chule anasema askofu sasa hapo unaniletea shida. Bwana Yesu asifiwe. Nunulia mama rinda ya toba. Shonei rinda ya toba. Ajitokeze. Ajitokeleze. Atokelezee. Who has said that? Atokelezee. So that akijitokeza like this na rinda na viatu pale na nini na potato neck like this, and she's walking ta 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 mbele ya watu, wanasema wow, huyu ni bibi ya nani? Amefanywa nini? Ametengenezwa. Sasa wacha nimalize saa mbaya. Nataka kumaliza na wanawake tano wenye tabia mbaya. Wanawake ngapi?
5.
Fanya hivi. Inamaanisha ndoa tano mbaya kwa Biblia. 5 bad marriages in the Bible you must not copy.
Ndoa tano katika Biblia ambazo ni mbaya, ambazo hupasi kuzifuata.
Wacha niulize ya kwanza, ndoa gani mzuri in the Bible that you must copy? Number 1 is Abraham.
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 Ya kwanza ni Abrahamu, ndoa ya kupendeza kabisa.
A beautiful marriage. He loved the wife, protected his wife, Abraham.
Alimpenda mke wake, akalinda mke wake Abrahamu.
And Sarah is calling Abraham my Lord.
Na Sara anaita Abrahamu bwana wangu.
I tell you, they walk together through thick and thin.
Nakwambia walitembea pamoja kupitia mabaya magumu na mabaya.
When God said leave,
Wakati Bwana alisema ondokeni, waliondoka.
they left. There was no debate.
Hakukuweko na majadiliano, waliondoka tu.
They simply left. There are families right now
Kuna familia sasa hivi
that cannot even agree on which altar to worship.
hawawezi kubaliana ni madhabahu gani ya kuabudu,
Mama mwingine anaabudu wapi, mwingine anaabudu altar gani. They cannot work together.
hawawezi fanya kazi pamoja,
And even in worshiping place, one place they can't.
ya kwamba hata sehemu tu ya kuabudu hawawezi kubaliana, hawawezi kubaliana.
They can't agree. The husband is in Catholic.
Mume yuko kule Katoliki, mke yuko katika huduma ya toba na utakatifu, ama
The wife is in the ministry of repentance. Or the wife is in Kayole altar.
mke yuko katika madhabahu ya Kayole,
The husband is in Choka altar.
mume ako katika madhabahu ya Choka.
They can't just agree to worship together. They can't.
Hawawezi kubaliana kuabudu tu pamoja.
One altar, one house, two pastors.
Madhabahu moja, nyumba moja, wachungaji wawili, nyumba moja, wachungaji wawili.
One house, two pastors. When they disagree,
Wakati wanakosa kukubaliana, ni nani atakuja kuwasaidia?
who comes to solve them? Because na hii mama anasema nataka pastor wangu. Mama anasema mimi nataka pastor wangu ndiye asolve kitu. Mzee pia anasema hapana, mimi pia nataka nani? So kuna wachungaji wawili kwenye nyumba wanakuja wanasema wewe ongea kwanza alafu mimi niongee ya pili. Abraham and his wife, they agreed.
Abrahamu na mke wake walikubaliana.
When God said let's leave, they did what?
Wakati Mungu alisema tuondoke,
Say they left. Say loud.
waliondoka.
Which marriage again good gani? Nataka kumaliza, mnisaidie kumaliza. Ndoa nyingine mzuri ni gani?
Isaac and Rebecca.
Job.
Isaac
Watu wapendi Job.
and Rebecca.
Isaac, si ndio? Alioa nani huyu mtu?
Rebecca.
Ha, Abigail.
Rebecca.
Rebecca. Ndoa nyingine mzuri tena ni gani? Abigail. That's powerful. Ndoa gani nyingine mzuri? Ruth and Boaz. Nani tena nyingine? Hakuna muda anataja baba yake na mama yake hapa hata moja.
Si usema kwa Biblia.
So now listen.
Sikiza,
5 bad marriages. Number 1.
ndoa tano mbaya ya kwanza,
Yule ambaye amechukua ulingo ya kwanza Anaitwa Jezebel's marriage.
Inaitwa ndoa ya Yezebeli.
Jezebel
Yezebeli
was a daughter of a foreign king,
alikuwa binti ya mfalme wa kigeni
married to an Israeli king
aliyekuwa ameoleka kwa mfalme wa Israeli aitwaye Ahabu.
called Ahab. When she came, the first thing she did,
Wakati alikuja, jambo la kwanza alilofanya,
she stopped Ahab from worshiping God.
alimkomesha Ahabu kumwabudu Mungu.
She removed worship from their house.
Aliondoa ibada toka kwa nyumba yao.
Don't worry, we have the biggest generator in Kenya. Don't worry. We have, yes, the most powerful generator we have in Kenya. Don't worry. It's going to itaguruma tu sahi. We have very powerful people. So listen to me. Look, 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 look. This one is still working, so don't worry. This one is still working. Look at me now. Look, look. Are you looking at me? What did Jezebel do? She removed her husband from where?
Yezebeli alifanya nini?
Listen to me, women.
Nisikizeni akina mama,
If your husband decides to worship,
ikiwa mume wako ataamua kuabudu, anaamua kwenda kanisani,
decides to go to church, tafadhali sindikiza yeye kanisani.
tafadhali sindikiza yeye kanisani.
Hakikisha amekwama huko hatoki. Because when they leave church,
Wakiondoka kanisani, ya kwanza wanaoa mke wa pili.
number one, they marry the second wife. Once they leave church, the next thing they do,
Wakishaondoka kanisani, jambo lifuatalo wanachofanya,
they will never solve things on their knees.
hawatasuluhisha maswala kwa magoti yao,
They will solve things with their fists
watasuluhisha mambo na ngumi zao na vita.
and violence. It is better your husband in the house
Ni afadhali mume wako kwa nyumba kuliko mume wako akiwa pale nje.
than your husband outside. Jezebel removed her husband from the church,
Yezebeli alimtoa mume wake kutoka kanisani, kutoka kwa Bwana.
from the Lord. Jezebel removed her husband from the Lord.
Yezebeli alimtoa mume wake kutoka kwa Bwana.
Where is the water I give wazazi pale? Maji, nipe wazazi. They need water. Akisa pia kunywe maji, si ndio? Akisa kunywe Akisa huko na maji? Nakupea mbili sasa. Hata nikuongezea tatu. Chole anasema hata mimi jamani. So wacha nikuletee tu kwa sababu leo wewe ndio unaoa. Chole anasema hii kumbe kuoa ni mzuri hivi. Mpaka bishop anakuserve. Bwana Yesu asifiwe. Jezebel had a bad marriage.
Yezebeli alikuwa na ndoa isiyofaa.
Unajua what she did?
Unajua alifanya nini?
She wanted to kill Elijah.
Alitaka kumuua Eliya nabii wa Mungu.
Akampangia kumslaughter.
Alipanga kumchinja.
Number two, she raised her own pastors and her own prophets.
Ya pili, aliwainua wachungaji wake mwenyewe, manabii wake mwenyewe.
They were on salary.
Walikuwa kati wanalipwa.
He removed God Almighty from Israel
Alimtoa Mungu mkuu mwenyezi kutoka Israeli, akaleta Mungu miungu wa baba zake, akatambulisha na kuleta ibada ya sanamu.
and brought the God of our fathers. She introduced idol worship. Akisa, when you come to his life,
Akisa, wakati unakuja kwa maisha yake, mtambulishe Mungu mkuu mwenyezi.
introduce God Almighty. Please.
Tafadhali
Hey, introduce God.
mtambulishe Mungu, kwa sababu ukija
Because when you come, you will find maybe he's worshiping, but not better.
utapata huenda anaabudu lakini sio bora.
If you have two glasses,
Ukiwa una viwango vipande mbili, uko na vikombe viwili na zote ni nusu, ukiziweka pamoja itakuwa glasi moja imejaa kamili.
two glasses, and they're all half, if you put them together, it will be one strong full glass. You are half, he is half.
Mwewe ni nusu, Chole ni nusu, unga kuunganishwa, muko bora kuliko nusu.
Combined, you are better than half. I urge you to combine.
Na kusi upate kuziunganisha.
Work together.
Fanya kazi pamoja, tembeeni pamoja, kanisani pamoja.
Walk together. In church together. Do not leave him. The devil will snatch him.
Usimuache. Shetani atamnyakua.
And if the devil snatches him, talia sana.
Ikiwa shetani atamnyakua hivi, utalia sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe.
Tafadhali bwana akiwa kanisani, omba abaki huko. Bwana Yesu asifiwe.
Nyinyi noisemakers.
Ndoa ya pili ambayo imechukua nafasi ya pili kwa ndoa zile mbaya, anaitwa Job's wife.
Anaitwa mke wa Ayubu.
Mke wa Ayubu ni mbaya. Mama Wasia anasema hapo nimekubaliana na wewe. Do you know what Mama Ayubu did?
Je, mnajua mke wa Ayubu alifanya nini?
Unable to persevere.
Hakuweza kuvumilia.
Sikiza Chole.
Sikiza Chole.
Ndoa ni ngumu. Ndoa si kidogo, ni ngumu. Ukikaa na mama yako leo polepole, ambia mami, hebu niambie mliendeleaje? Atakwambia ndio tukae hivi mtoto wangu, tulivumiliana. Tulivumiliana. Ilikuwa ngumu, tulivumiliana.
Kuvumiliana ni number one thing in marriage. You must.
Lazima mvumiliane.
Ni ngumu.
Ni ngumu
Usiingie kwa hii shida ya saa hii, wasichana wa saa hii yenye nataka waoane hivi na wanatembea tu na Prado. Be careful. Ndoa ni kufanya nini?
kuvumiliana.
Mama Ayubu aliolewa wakati pesa ilikuwa. Aliolewa wakati Ayubu ako na mali, inasema 5,000 camels.
Ngamia 5,000.
Alikuwa na pesa, alikuwa the richest man in the East.
Alikuwa mtu tajiri kabisa kwa upande wa mashariki.
Jina yake ni Ayubu.
Jina lake ni Ayubu.
Akawa na bibi na watoto. Ayubu anaabudu Mungu vizuri, kila jioni anatoa sacrifice. Mke wake aabudu na yeye. When Job is going to church, the wife is not going with him.
Wakati Ayubu anaenda kanisani, mke wake haendi na yeye.
And I am talking to men who are here.
Na nena na wanaume walio hapa, tafadhali,
Tafadhali, if there is something you must not negotiate over,
ikiwa kuna kitu hampasi kujadiliana kuihusu, inaitwa ibada.
it's called worship. Never negotiate over worship.
Msijadiliane kabisa kuhusu ibada.
That place, if you negotiate, the devil enters and you end up having Mrs.
Mahali pale ukipata kujadiliana, shetani ataingia
Job.
na utaishia ukiwa na mke wa Ayubu.
Joshua stood up and said,
Yoshua aliinuka na kusema, mimi na nyumba yangu
I and my family, we will do what? We will worship the Lord.
tutamwabudu Bwana.
No negotiation on time of going to church.
Hakuna majadiliano kabisa kwa wakati wa kwenda kanisani.
In my house, everybody knows.
Katika nyumba yangu kila mtu anajua Jumapili
Sunday, I wake up, namuka, nipata ulishaamuka.
naamuka napata ulikwisha amuka.
Na singoji mtu. Nyinyi ndio mningoje. Because nikiamuka na nimetoka nje, usiniambie ngoja, nimeenda. Nitakuacha nyuma. Na nikifika church mbele yako, utapata mahali pa kuishi. I set laws.
Ninaweka sheria.
And everybody in that house, nobody sets laws with me. I am the one who set laws.
Mimi ndimi naweka sheria, hakuna anayenisaidia kuweka zile sheria.
The rest, their work is to do what? To follow the law.
Wengine kazi yao ni kufuata sheria.
And ever since we began doing, mimi niweke law na wao wafuate, hii nyumba iko na amani sana. Bwana Yesu asifiwe. Job anaenda kanisani, bibi anabaki nyuma, si ndio? Siku moja bibi akamwambia, tusi Mungu ufanye nini?
Ukufe.
Meaning Mungu, Job mke wake alikuwa na advice atusi nani?
Mungu.
Abandon God. Why must you go to church? Kwani wewe peke yako hiyo altar? Kwani kila siku bishop atakupigia simu, kwani wewe ndio kila kitu? Kwani hakuna watu wengine kwa kanisa? Hey. Hey, kwani hiyo kanisa wewe peke yako ndio kila siku bishop, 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 bishop? Kwani ni wewe peke yako? Si apigie hata nani? Si apigie hata Overseer Nicholas. Kwani kila siku ni wewe? Ai, mimi hata sipendi mambo ya hii church. Mimi hata sipendi, siku hizi hata sipendi. Kila siku, kila siku uko church, hata huna time yetu. Una eti ana nini? Eti time yao. Eti siku hizi hata huna time yetu, hata tunakungoja unakuja too late. Afadhali akuje late from the church kushinda akuje late from bar. Afadhali akuje late from where?
The church.
Alikuwa anaosha kanisa, alikuwa nafanya mambo. Afadhali akuje late from the church kuliko akuje late from where?
The bar.
From the bar. So mama Ayubu amechukua namba ngapi?
Namba 2.
Namba 3.
2.
Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, sorry.
Namba 2 ni nani?
Namba 2. Namba 3 anaitwa Mikal. Mikal alikuwa bibi ya nani? Namaliza, imeisha.
Si Daudi. Daudi.
Bibi ya David. Michal was the first wife
Mikali alikuwa mke wa kwanza wa Daudi
and also the firstborn of Saul.
na pia mzaliwa wa kwanza wa Sulemani, wa Sauli, na pia alikuwa mtoto wa mfalme.
She was the king's daughter. So she was raised in pomp and color.
Alilelewa kabisa katika fahari kabisa na utele wa mambo.
She did not understand the importance of worship.
Hakuelewa umuhimu wa ibada.
Do you know what happened?
Je, mnajua nini ilifanyika?
One day when the Ark of the Covenant was coming back home,
Siku moja wakati sanduku la agano lilikuwa linarejeshwa nyumbani,
and David was busy worshiping God,
na Daudi alikuwa kabisa anamaanisha akimwabudu Mungu, Mikali hakuenda kanisani, alibaki kwenye nyumba akiwa pale kwenye ile balcony akitazama watu wakiabudu.
Michal did not go to church. She remained in the house, standing on the balcony, watching worship. She was too high to go to church.
Alikuwa amejiinua kabisa kwenda kanisani, hakuona hitaji, haikuwa muhimu.
She did not see the need. It was not important. Worshiping God was not her first priority.
Ikumwabudu Mungu haikuwa kipaumbele chake cha kwanza.
Michal did not like worship.
Mikali hakupenda ibada.
So when David was
Wakati Daudi alikuwa anaabudu, alidhania kwamba hiyo ibada ilikuwa kosa.
she thought that that worship was wrong and abused David as he was worshiping.
Akamtusi Daudi wakati alikuwa anaabudu, akawa tasa mpaka leo.
Akawa tasa mpaka leo. And David married another one.
Na Daudi akamwoa mwingine.
I am coming to you and saying,
Na kuja kwenu na kusema, tembeeni pamoja.
walk together. We are together with Mama now.
Tuko pamoja na mama sasa.
We are going back home together with the children.
Tunarudi nyumbani pamoja na watoto.
You know what they are seeing?
Mnajua wanaona nini?
They are seeing their parents walking together, worshiping, entering church together.
Wanaona wazazi wao wakitembea pamoja, wakiabudu pamoja, wakiingia kanisani pamoja.
Children have capacity to learn.
Watoto wana uwezo wa kujifunza.
They learn on what they see.
Wanajifunza kwa kile wanaona.
Sometimes they tell me, Bishop, I don't want to marry.
Wakati mwingine wananiambia, askofu, sitaki kuoa.
Why?
Kwa nini?
Because what they saw, according to them, marriage is not working.
Kile walichoona kulingana na wao, ndoa haifanyi kazi.
Because the father was beating the mother in their presence.
Kwa sababu baba alikuwa anampiga mama yake wakiona.
They're arguing in their presence.
Wanagombana uweponi mwao.
The children learned and they thought that is how marriage is.
Watoto wakajifunza. Walidhania ndoa yapasa kuwa hivyo.
We walk together.
Tunatembea pamoja, tunatumika pamoja.
We serve together. Even when I went down,
Nilipoenda chini, wakati nilienda chini, siku ya urejesho wangu, swali la kwanza ambao manabii wa Bwana waliuliza, Magati, yuko wapi mke wako?
the day of my restoration, the first question that the mighty prophet of the Lord asked, Magati, where is your wife? That was the first question.
Hilo ndilo lilikuwa swali la kwanza.
The wife walking together.
Mke kutembea pamoja.
There is the blessings of God.
Pale kuna baraka za Mungu.
Musiwachane.
Msiwachane.
Ukioa, musiwachane. Ukioa, nataka uoe haraka na msiwachane. Ndugu, tunaoana, mnaoa, si ndio? Hii mchezo sasa imeisha. Yona, muoe. Yona, oa. No, that is the best I can do to them. Because I am encouraging them, si ndio? Because if you don't, who will tell them? They have come to me, si ndio?
Ukikosa kuwaeleza, nani atawaeleza?
Oa. Nyinyi naweza waambia, lakini huko sio sema oleka, hiyo utaniua. Pande ile nikiruka naambia oleka, atasema askofu amenionaje? Kwani ananiona aje? Lakini hata wao wafanye nini? Waoleke, wasiletee siasa. Waoleke, tunataka harusi nyingine. Nyuma ya keyboard huko watu waoe. Mimi sijaita jina ya mtu. Nyuma ya nini? Angalieni huko. Mimi sijaita mtu mimi. The next very bad marriage is called the marriage of Delilah.
Ndoa ifuatayo mbaya kabisa inaitwa ndoa ya Delila.
Si mnajua what happened?
Yes.
Delilah alikuwa anatoa siri za nyumba anapeleka kwao. Si ndio? Akabomoa nyumba. Delilah ni mbaya na wako wengi kanisani siku hizi. Mnajua vijana, sikiza, leo nataka kuongea na wao. Hawa ndio naongea na wao. Simameni tena. Nataka waoe, si ndio? So I have to keep raising them. Mtu hawezi vaa suti hivi na hawezi kuoa. Sasa sikizeni. Sikizeni sasa. Samson was very holy
Samsoni alikuwa mtakatifu kabisa
until when it was time to marry.
hadi wakati ilifikia wakati wake wa kuoa.
That's when he made a mistake.
Hapo ndipo alifanya kosa.
Do not make a mistake.
Usifanye kosa,
Because Samson told the parents,
kwa sababu Samsoni alimwambia wazazi wake.
the parent asked, my son, you don't see any holy woman in the church?
Wazazi wakamuuliza, mwanangu, hauoni dada yeyote mtakatifu kanisani?
Must you go out?
Lazima utoke nje.
He said, I want her.
Akasema nataka yeye.
And that's how he died.
Na hivyo ndivyo alikufa.
When time comes to marry,
Wakati ikifika wakati wa kuoa, oa kutoka kanisani.
marry from the church. Chole has shown you the way.
Chole amewaonyesha njia.
Many altars are in Kenya.
Madhabahu mengi yako Kenya.
Get a lady from the ministry.
Pata dada kutoka katika huduma.
Usinikujie eti, oh bishop nitamhubiria okoke. Hapana. Samson alifikiria atahubiria yeye. Alimaliza Samson. Hakuna kuhubiria yeye. Oh, wasichana wa toba ni wengi sana. Baba ya Samson akauliza, kwani hakuna msichana mrembo kwa watu wa Mungu? You can't see any beautiful woman amongst the people of God.
Haiwezi muona dada yeyote wa kupendeza miongoni mwa watu wa Mungu.
Why must you go to the Philistines?
Kwa nini lazima uende kwa Wafilisti?
Listen.
Sikiza.
Usiniletee msichana kutoka nje ya ministry.
Nataka wasichana wa toba na nini? Na utakatifu ndio nataka. Leta wao. Kwa sababu gani? Hamutagombana juu ya sackcloth. Hamtagombana. Sackcloth ikiitwa watu wote wanavaa sackcloth, or else utaoa mwingine nakwambia, hey, hii ni mambo gani hii? Mimi sipendi hii kanisa yenu ya kulialia. Sasa hiyo tumetubu, tunaambia Mungu nisamehe. Na unajua vile sisi tunaabudu, si ndio? Na Biblia inasema kuwa Moses said our worship may be offensive to them, si ndio? Yesu tuko hapa eti Papa a cripple was walk, yeah, cripple was walk, Yesu a cripple was walk, da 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 da, ni wa pa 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 ta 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 ta. Ukianza kufanya hizo vitu. No, I'm just saying. No, hata wageni walikuja hapa wakapata, kwanza alikuwa yule ndugu yangu pale. Si ilikuwa wewe? Hadi ni wewe, si ndio? Sema tu kweli. Ndugu yangu alikuja, si uliona? Hata ukashangaa hii ni nini hii? Si ndio? Ukasema hii kanisa wameruka kichwa. Alipata tumewaka. Tunasema cripple was Yesu fire inaitwaje? Revival fire, cripple was Jesus.
Cripple has walked. Cripple has walked. Cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked.
Those things, ukioa msichana mwenye makucha yake hata hawezi pika ugali. Makucha peke yake iko na kala kama zile za ndege nyumbani. Unajua ile ndege nyumbani ile inaishi kwa miwa. Kweli tunaita awendo. I don't know kwetu inaitwa aje. Lakini makucha yake peke yake, makucha ya huyu msichana, makucha hawezi kata sukuma. Na mdomo peke yake ukiona things bad. Hawezi tembea, anashinda tu kuvuta skirt chini. Ako na shida. Usiniletee aibu kanisani. Msiniletee wasichana wataniletea aibu. Tafadhali. Promise me utaniletea aibu. Usiniletee aibu. Yeah, because wanaita wasichana saa zingine nakwambia Bishop, mimi napenda tu huyu. Ambia huyu atakusumbua, mimi napenda tu huyu. Tafadhali huyu msichana vile namuona, hii ni sura mbaya. No sura, sorry. Hii ni karakta mbaya. Anasema Bishop, nitamhubiria. Nitamtengeneza hata ataenda Menengai 8. Naambia chunga. Alafu dakika kidogo nashtukia sasa hakuji church. Sunday wanaenda Uhuru Park. Sunday wanaenda kutembelea watu. Sasa ameanza kuvaa kaptula na pocket squares. Alafu anazaa mtoto mmoja, sasa mtoto amenyolewa pang. I don't hear you. Bwana Yesu mkuu, siku hii ya leo ninatubu dhambi zangu zote,
Siku hii ya leo ninatubu dhambi zangu zote,
kuanzia siku yangu ya kuzaliwa
kuanzia siku yangu ya kuzaliwa hadi siku ya leo.
hadi siku ya leo. Ninaomba unisamehe na unioshe kwa damu yako ya thamani.
Ninaomba unisamehe na unioshe kwa damu yako ya thamani.
Kuanzia leo nitatembea kwa njia zako, njia za uhaki na utakatifu.
Kuanzia leo nitatembea kwa njia zako, njia za haki na utakatifu.
Kuanzia leo ninawacha njia za giza na dhambi.
Kuanzia leo ninawacha njia za giza na dhambi.
Ninakuchagua Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninakuchagua Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Katika jina la Yesu leo nimeokoka.
Katika jina la Yesu leo nimeokoka.
Amen. Vigelegele.
Haleluya. Namba iko pale ya tithes and offering, tafadhali pale kwa juu ya runinga weka namba pale. Najua siku hizi tunatembea na zaka na sadaka zetu zikiwa kwa simu. Tafadhali namba ndio hiyo. Kwa jina la Yesu Kristo tupeane zaka zetu na sadaka zetu.
Everybody sing.
Not working. I want to see your hand. Harusi inaanza the next 10 minutes. Oh yeah. Wangapi wanapenda Yesu? May I see your hands like this? Ni vizuri kuoa kwa utakatifu, si ndio? Angalia sasa leo wanaoa kwa utakatifu. Congratulations in advance. Congratulations. Anaitwa I've not greeted you. Ay, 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 karibu sana. Karibu sana. Thank you for coming. Thank you for coming. Thank you very much. We are happy to have you.
Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna.
Wangapi wanapenda ibada ya jioni?
Hallelujah, Hosanna.
Ukisikia bass jua hiyo ni Kirui. You know his hands.
Hosanna. Hallelujah.
Akisa, your time has arrived now. Are you happy? It is now. Vigelegele! I want to hear vigelegele ya Yesu.
Hallelujah. Hosanna. Hallelujah.
Hata huko nje.
Hallelujah. Tutaimba nyumbani na malaika.
She was just here, imagine.
Hallelujah.
She was just here. I was just testing. Kumbe we have a worshiper. Vigelegele! Ah, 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 ah. Kama jirani haimbi hayuko harusi. Ambia jirani kuwe na furaha ni harusi leo. Sikia tu best. Wacheza vinanda tunawasikia. Overseer Norbert, vyombo iko sawa. Leo ni leo. Yesu anainuliwa milele. Ah, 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 ah. We are about to take over now. Wangapi wanafurahia ibada ya jioni? Vigelegele kwa Yesu. Ako wapi Pastor Atira? I didn't see him today. He was somewhere here. Mwalimu kuja. Kuja. Sit here, don't walk out. Leo ni ibada kali. Wangapi wanaenda Menengai 8? Vigelegele! Hivyo ndivyo itakuwa kwa uwanja. For 4.
I miss Menengai. Leo ni leo. Mfalme wa utukufu. Hallelujah. Let us give him in the morning and in the evening.
Tuchunge tunapoondoka asubuhi na jioni.
May your blessings rest on us, and your favor, and your grace, and your peace, for the glory of your name.
Baraka zako zikae juu yetu katika kibali chako na neema yako na amani yako, kwa utukufu wa jina lako.
In the mighty name of our Lord Jesus Christ, I pray.
Katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba, amina.
Amen. Vigelegele.
Tikvah Media Services, shaping lives.